Tumeweza kuona namna ambavyo maisha yanavyozidi kwenda, na leo hii tumeweza kuona ZUCHU alivyoweza kueleza hisia zake kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na akisema kwamba kiukweli kuna mambo mengi ambayo yamekuwa nikipitia katika maisha yangu, lakini leo hii wacha niseme kitu ambacho kitawafunza hata watu wengine ambao wanaotuzunguka katika hii dunia. Wengi walituona kama sisi ni watu ambao wajinga na wapumbavu, na walishindwa kuthamini hisia zetu na wakathamini hisia zao peke yao pasipo kujali chochote juu ya kila kitu ambacho kinachoendelea. Kiukweli hii inaniumiza na inanikatisha sana tamaa, ila nasema kwamba mimi kama mwanamke nitapambana kuweza kufanya na kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kuna mengi ambayo yameweza kutokea, hivyo sina budi kuweza kuzungumza haya yote ili kuweza kusawazisha sehemu ambayo niliyoweza kukosea, kwa sababu kuna vingi nimeweza kuvifanya na wengi wao walitamani kuweza kuona kila kitu kinakwenda kuwa sawa, lakini ndo kama hivyo mambo yanazidi kubadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Hivyo natamani kuweza kuwaomba na kuwaambia kwamba kila kitu kitakwenda kuwa sawa, kwa sababu amekuwa akipitia changamoto nyingi sana katika maisha yake, na anaamini katika kila hatua ya maisha ambayo anayopiga Mungu ndiye ambaye atakayeweza kusimama na yeye katika kila changamoto ambayo amekuwa akiipitia. Anaamini kwenye hilo pia. Hivyo hayo ndio mambo ambayo yanayoendelea sasa hivi. Wacha tuone mwisho haya yote itakuwaje, maana kila mtu anakuja na jipya na kila mtu anazungumza hivi na vile na vile. Wacha tuone mwisho haya yote itakuwaje, maana muda ni mchache alafu mambo ni mengi, na bibi ZUCHU tayari ameshaweza kutoa chache juu ya haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea kwa kipindi hiki. Mimi sina la ziada, wacheni kutakia siku njema na kazi njema.